Kuna vitu Mungu ametupa ambavyo hatujavifanyia kazi. Hakuna tulichomfurahisha akatupa au tulichomkosea akatunyima. Humpa ampae na humnyima amnyimae. Maandiko yanasema, kwa maana Rebeka naye akatunga mimba kwa Isaka mwanaume mmoja. Na kabla wale watoto wale hawajafanya jema au baya, Mungu akasema, nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Hakuna jema ambalo Yakobo amefanya linalofanya apendwe, wala hakuna baya ambayo Esau amefanya linalomfanya achukiwe. Lakini Mungu amesema ili kusudi la Mungu la kuchagua lisimame, sio kwa matendo, bali kwa ajili ya nia yake yeye aitaye. Yaani anayeita ana nia, ana nia. Mimi nakuita na nia yangu, nina nia yangu, mimi nakuita na nia yangu. Sasa ile nia ya Mungu ya kuita ni ya maana kuliko matendo ya mtu. Sasa kinachotuchanganya ni kwamba tunaangalia huyu mtu kwa matendo yake hayo ameitwa kweli. Usichanganye. Mungu anajali nia yake kwanza, alafu wewe unafananaje na unafanya nini anaangalia baadaye sana. Hii haimaanishi kwamba tusifanye matendo mazuri, hapana, lakini kwa sababu ya nia yake aitaye. Akasema hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Unamwambia mkubwa kakosea nini hata apewe adhabu ya kumtumikia mdogo? Hajakosea, mimi tu nimeamua mkubwa amtumikie mdogo. Amekosea nini? Mimi Mungu humrehemu kwa raha yangu, nataka kumrehemu, na mimi Mungu humpenda nimpendaye kwa raha yangu. Kwa sababu hata ukisema kwamba nimepewa moyo wa kumpenda Mungu, umepewa na nani? Ukisema kwamba Mungu amenipa neema, neema hiyo umepewaje wewe, sisi tukanyimwa? Je, tuseme Mungu ana upendeleo? Mungu hana upendeleo. Humpa ampae, humnyima amnyimae. Kuna vitu ambavyo hujapewa, pambana uwezavyo, hutavipata. Hujapewa hivyo vitu. Na kuna vitu ambavyo umepewa, unapopewa vile vitu unawekewa na bidii ya kuvitafuta vile vitu. Usifikiri kwamba bidii ulionayo inatokana na wewe. Sisi tulisoma na watu wanaoweka miguu kwenye ndoo ya maji ya baridi, wanakunywa na birika la kahawa na wanalala. Wengine hawanywi, hawaweki maji kwenye miguu, wanatoboa mpaka asubuhi. Tulisoma na watu wanatoboa na baadaye wanapata zero, kwa sababu nguvu haiko kwenye kutoboa. Nguvu iko kwenye umewekewa nini na bidii ikapandwa ndani yako ya kuwa yule unayetakiwa kuwa. Kama kuna mtu hanielewi, na wewe pia umeitwa kwa namna hiyo. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba na wale wametiwa usingizi ili wasiamke, wasije wakaokolewa mpaka utimilifu wa mataifa utakapowadia. Yaani Wayahudi wamelazwa usingizi wasimjue Kristo mpaka sisi wa mataifa tutakapokamilika. Kwa hiyo kupo pia anaongea mtu huelewi, mwana wa Adamu yuaenda kuuawa, hawakumuelewa mpaka alipofufuka kutoka kwa wafu ndio wakaelewa alichokuwa anasema, kwa sababu yamefichwa machoni pao. Mmenielewa? Leo mnaelewa kwa haraka sana, si kwa sababu kuna maaskofu hapo, kuna inaitwa corporate anointing. Kuna ule upako wa pamoja ule, tumeunga kebo ya pamoja kwa ajili ya kuchoma moto. So your today's understandability is very massive. I think because we have the corporate anointing, the house is corporated anointed.
Sasa tupige hatua nyingine. Kwa hiyo kumbe tunaanza kuona hakuna namna unaweza kuwa yule unayetaka kuwa kama Mungu hajakuwekea hicho ndani. Sasa nikisema hivyo kuna watu wanasema ina maana askofu sasa tukae tu tulale tu ili tusubiri kuwa ambavyo Mungu amesema. Ukilala tu na kumeitiwa hivyo. Hata ile akili yenyewe ya kusema ulale tu na yenyewe umeitiwa ili mwisho wako uwe hivyo. Vinginevyo hawezi mtu kulala tu. Hawezi mtu kulala tu. Sasa tupige hatua sasa. Naomba kila mtu anielewe. Ukinielewa hauzuii na mtu, hauogopi mtu, upigi kelele sana, kwa sababu umeshakuwa tayari yule uliyepangwa kuwa kabla hujaanza. Anayedhani atakuzuia wewe kufika mwisho, anakuongezea spidi ya kwenda mwisho. Hicho ndicho mimi nasema. Unayefikiri kwamba unaweza kumzuia mtu, unamwongezea spidi ya kwenda mbele. Sasa kwa sababu unajizuia kuchemka sana na kuwa kama nakwenda polepole, ndio maana unaniona nilisoma hili neno la Mungu kwa Kiingereza sasa. Kiingereza chake sasa. Kwa nini Kiingereza? Si kwamba Kiingereza ni lugha iko karibu na Roho Mtakatifu, lakini kutafuta kuleta uelewa zaidi. Hili neno karama ya Mungu haina majuto ni nini? Neno majuto kwenye Kiingereza ni regret. To regret. Kuregret ni kusema I see, najuta, haki ya Mungu. Najuta. Ni maneno ambayo watu wanaochumbiana au waliooana hawataki kuambiana. Najuta kuolewa na wewe, I see. Ningesikia maneno ya marehemu mama yangu. Regret. Regret. Sasa neno lililotumika hapa sio regret. Sio regret. Limetumika neno la kisheria. Ndio maana nikasema leo tutashikiana na wanasheria walio hapa. Nisome sasa kwa Kiingereza. Inasema hivi, Romans chapter 11 and verse 28. Inasema, for the gifts and the calling of God are irrevocable. Are irrevocable. Ile neno haina majuto imetumika irrevocable. Hebu sema irrevocable. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo irrevocable. Ile neno haina majuto limetumika irrevocable. Hili neno ni neno la kisheria. Hili neno irrevocable nilielezee kidogo. Nikilielezea tutanielewa vizuri. Kwenye sheria za nchi, ukipewa hati ya nyumba ukaambiwa kwamba wewe utamiliki eneo hii kwa muda wa miaka 99, kile kitendo cha kuifuta hiyo hati kinaitwa revocation of the title deed. To revoke the title deed, kuifuta. Na mwenye mamlaka ya kufuta hati ni mmoja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hati ikifukwa imekuwa revoked. Yaani ulikuwa nayo halafu baadaye ikaitishwa, ikafutwa na lile eneo likapimwa kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo hapo hati imekuwa revoked. Ndio maana nikasema wanasheria tutahubiri pamoja. Kwa hiyo umepewa hati ukae eneo miaka 99. Baadaye serikali ikaona ili eneo tuna matumizi mengine, kwa hiyo inabidi tumfidie huyu mtu, lakini tuifute hiyo hati. Kile kitendo cha hati inaitishwa, lete hati wizarani. Msajili wa title deed anapendekeza, bwana, hati hii ifutwe. Inapelekwa kwa Mheshimiwa Rais, waziri wa ardhi anatoa hiyo, anapewa kwa Mheshimiwa Rais, baadaye inafutwa. Wanapapima sasa, ilikuwa ni nyumba ya kukaa mtu, inakuwa petrol station. Hiyo imekuwa sasa hati imefutwa. Kile neno kufutwa ndio kinaitwa revocation. Sasa hii karama ya Mungu amesema yenyewe unrevocable, yani yenyewe haifutwi.
Umenielewa sasa? Sio kujuta kama ilivyoandikwa. Yaani ukikabidhiwa karama, Mungu hasemi naiomba ile karama, naiomba, naiomba, naomba. Umeniudhi sana, naomba ile karama. Nitoe, nikunyang'anye, nimpe mtu mwingine. Acha fujo, naomba ile karama. Unanielewa eh? Yaani karama ya Mungu haifutwi. Yaani Mungu akikupa kitu hakifutwi. Hiyo karama. Alafu na wito, umeitwa kuwa nani? Nao ukipewa haufutwi. Na hilo ndio neno la Mungu. Nilitakiwa niishie hapa hapo. Watu wakikupa kitu kiwaletea longolongo, wanakifuta. Naomba haraka sana ile iPhone yangu niliyokununulia irudi haraka sana, vinginevyo tutaongea lugha nyingine. Unapeleka iPhone ya watu. Alikupa lakini umemletea longolongo fulani, sema nataka ile iPhone. Lile shamba la Bagamoyo nililokukupa, nataka shamba langu. Vinginevyo tutaongea lugha ya tofauti, unapeleka. Ukipewa na mtu kuna revocation. Ukipewa na Mungu it is irrevocable. Irrevocable. Kwa hiyo karama ya Mungu, when God gives you, he gives you permanently. It is there to stay. Mungu akikupa karama, akikupa kitu ni cha kukaa, hafuti. Na wito wa Mungu haufuti. Twende polepole sasa. Na ndio maana unayaelewa maneno ya Mungu haya sasa, kwamba kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17 unamuelewa Mungu. Ndiyo maana unaweza kumwona mtu ana kitu kilikuwa kitakiwa kuwa kama cha kanisani. Unamwona mtu anakaa kitu, una kasauti kazuri, unatamani angekuwa anaongoza sifa kama Justin, lakini sasa yuko tu anaimba sauti. Hujawahi kuona kwenye muziki kuna sauti mororo kuliko za kanisani. Watu wanaweza kwamba nguvu za giza zimempa. Huyo hazijampa nguvu za giza. Amepewa na nani? Na Mungu. Na kwa sababu Mungu akikupa huwa hafuti. Ukiamua kutumia vinginevyo anakuachia tu, na kila alichokupa kinafanya kazi popote pale. Ila mtakutana pahali, nilikupa kitu changu hukukitumia vizuri, tutakutana saa sehemu, tumia. Na wala kwenye kutumia wala hakufanyii fujo kwamba akipunguzie nguvu, kwamba kwa sababu nilimpa kwa makusudi haya nikipunguzie nguvu. Unakuta mtu anaimba kwenye disco ana high pitch, mpaka watu wa disco wanafanya ni kipawa cha Mungu hicho. Mungu hakifuti. Ndiyo maana hii Yakobo 1 mstari wa 17 inasema hivi. Tusome Yakobo 1 mstari wa 17, itatuongoza kwenye jambo fulani ambalo itakuwa rahisi kumaliza pale. Rama kapasi kitiririki pasata. Hiyo ndio siitaki sana, lakini na yenyewe inakuja tu, inanivamia. Mungu aniokoe na uvamizi huu. Yakobo 1 mstari wa 17 mpaka wa 18. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Msifanye nini? Msifanye nini? Kila kutoa kuliko kwema. Kila kutoa kuliko kwema. Kuna kutoa kubaya na kutoa kuliko kwema. Kila ukiona kutoa kuliko kwema, ehe, na kila kitolewacho kilicho kamili. Kuna kutoa ambacho hakiko kamili. Hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Nirudishie. Nimekupa, nimekupa. Nirudishie au najuta? Akikupa amekupa.
Nataka kila mtu aliyepewa ajue hiki nimepewa. Wanaweza kucheza na wewe sana, lakini umepewa. Wanaweza kukuzomea sana, lakini umepewa. Wanaweza kuweka fitina wanazojua, lakini umepewa. Sasa tunaanza kuona kumbe Mungu anapotoa hakuna kugeuka geuka wala kubadilika badilika. Maana yake hakuna revocation.